Chuki binafsi za Diamond Platnumz. Watu wasanii wote sasa hivi wanampenda Diamond wote, nikwambie tu wote wote. Juzi watu walikuwa wanazungumza Diamond na Marioo, umeona na Marioo wanafanya kazi pamoja, wako safi. Diamond na Jux wako safi, Jida hao na hao ndo nawataja ndo A list. Pamoja na hao wasanii waliotoka pia kwenye kundi lake bado wanaongea naye. Harmonize alipata ajali hapo mtaa wa nani wa Mbezi. Hiyo Mbezi hiyo, hiyo kuna yale mawe ambayo yanajengwa pembeni ya barabara. Kwa bahati mbaya range yake ikapiga kwenye jiwe moja ikaharibika. Umeelewa vizuri? Alimpigia simu Diamond. Si kama unanielewa. Alipiga simu kwa Diamond Harmonize. Sasa ni nani mwenye chuki? Maana watu walikuwa wanaamini Harmonize hana matatizo.
Alipiga simu ikimaanisha kwamba akihitaji.
Alimpigia simu Diamond, lakini Diamond kwa bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni usiku, Diamond alikuwa amelala. Kwa hiyo ina maana kilichotokea ni kwamba alikuta missed call tu ya Harmonize.
Hakumrudia, hakumrudia.
Yeah. Baadaye tulikuja tukamwambia amepata ajali. Akasema kweli bana, nyumbani niliona alinipigia usiku, nimekuja kuona asubuhi. Nikaona bana atakuwa labda akiwa kama na jambo atanipigia tena atanirudia. Diamond sio kumrudia rudia tu mtu. Diamond ni mkubwa. Diamond ni mkubwa. Unajua nyie, mnamuona Diamond ni mtu ambaye yeye akikuta missed call yako atakupigia. Hili hali ile ni kitu. Ndio maana kwamba Diamond ni kama ugali, kila mtu anamegua na kula na anaendelea maisha yake. Nili ugali fulani hivi, yani likubwa la watu kuweza kila mtu aweze kunyomfola. So imekaa hivyo. So hakuna mwenye chuki hata mmoja, na kama kuna mtu ana chuki na Diamond Platnumz, hizo chuki zake zitakuwa ni binafsi, na ndio maana nimemuonya na Mwijaku aache kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz, kwa sababu level ya mwisho kabisa ya kuvumilia inakaribia kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachotokea, ataona haya mambo yakifanya amemaliza, anaona kuna defamation nyingine ya bilioni 112 anatakiwa kulipa WCB, kichwa ndio kitamuuma. Sijui kama unanielewa. So aachane na haya mambo.
Yeah.
Kwa kusema hayo machache, nadhani tuseme shukrani, nashukuru sana. Mambo ya P Diddy yameshapita.
Namba simu sasa.
Diamond ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Leo hii Diamond amemshirikisha Derulo kwenye Komasava Remix. Baadaye tukija kukumbuka huyu kwamba kuja kugundua huyu Derulo kwamba ni mwizi wa simu. Ndio inaonekana Diamond ni mwizi wa simu. Biashara ya muziki Diamond anaifanya na watu ambao wana uwezo kwa namna moja au nyingine kusogeza gurudumu lake la sanaa kwenye hii biashara ya muziki. So huwezi kuzungumzia mambo ya Diamond amefanya. Kwa mfano Diamond alienda kule akakutana na Busta Rhymes, baadaye ikionekana kama Busta ana matukio yake ya Marekani, ndio hiyo utamshirikisha Diamond? Huwezi, sababu anakutana na watu kwa sababu ya biashara ya muziki. That enough. So watu matukio yao yatawahusu wao wenyewe. Umeelewa vizuri? Lakini yeye Diamond na asiache. Hii ni kutaka kumkatisha tamaa. Asiache. Kama ana collab yake na Jay-Z, aende akafanye collab na Jay-Z. Na aliniambia kuna tetesi na Beyonce, aende akapige hilo ngoma na Beyonce. Baadaye ikija kuonekana Beyonce kama ni maruhuni, ni kirandage, ni kitatange, sasa hiyo yeye itakuwa inamhusu nini? Lakini yeye ni mradi kilichompeleka amepata, na kama faida amepata, that enough. So haya mambo ya P Diddy na kila kitu, yule Kamba naye mwehu yule kaenda kwa hey, P Diddy, yani amekazania, ameona ndo kiki. Umeelewa vizuri? So for me naona ni story ambazo hazijengi zaidi, yani zinaleta kutaka kumkatisha mtu tamaa. So na kwa Diamond ninavyomjua mzee wangu hatokata tamaa. Namjua hivi ninavyoongea mimi na wewe, yuko Zimbabwe, anakiwasha kati kati ya wazimu. Yeah.
Nilikuwa nazungumza juzi na Master J, akazungumza kuhusu hicho kitu, akasema kwamba Diamond.
Nyumba yangu iko nyumba tofauti kabisa na nyumba za wasanii wote Tanzania. Nyumba yangu inahitaji material mengi kutoka nje kuliko hapa Tanzania. Hapa Tanzania tunachotumia ni simenti na matofali tu. Hakuna vitu ambavyo, hakuna hata kioo, hakuna kitakachotumika cha hapa. Tutatumia simenti, matofali na wall put kutoka kwa Magic Builders International. That enough. Vitu vingine vitatoka sehemu nyingine. Na naomba pia nitumie muda huu pia kumshukuru mzee wangu. Hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, wa Marekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye.
Wamarekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli ilikuwa nazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani, elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha Wamarekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa ovyo sio mtu wa ovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi linasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake. Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha, ambayo ni zile nyumba zake 3. Vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijai kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japokuwa kuna muda vijana wanasema boss tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa Seven Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni Kichwa Mviringo. Amekuwa anaongea maneno mengi sana, ongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana, na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri, na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika masharti kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia, kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda kuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke pari mimi na yeye tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe mali ninazomiliki, kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bana? Nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia, na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemueusha, sasa wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kama kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3.
Na nitakaa Marekani siku 14, zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi, lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That's enough. Kwa hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali